Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo. Siku ya jana klabu ya Dar es Salaam Young African waliweza kutangaza kocha ambaye kocha huyo ni raia wa nchi ya Argentina, na baada ya uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African kutangaza kocha huyo, kumekuwa na maswali mengi sana na kumekuwa na mabubujiko na sintofahamu kwa baadhi ya wapenda soka hapa nchini Tanzania. Wengi wamezungumza yale ambayo wao waliokuwa wakiamini na kusema kwamba kocha ni mzuri, kocha ana viwango ama na kiwango bora pindi pale atakapopata nafasi ya kuifundisha timu husika. Mchambuzi wa soka la Tanzania Jemedari Said ameweza kufunguka na kusema kwamba miongoni mwa makocha bora walioweza kufanikiwa kupata klabu ya Dar es Salaam Young African ni kocha Angel Miguel Gamondi. Ni miongoni mwa makocha bora, ni miongoni mwa makocha ambao waliokuwa na CV kubwa kweli kweli. Ukimtazama kocha wa Dar es Salaam Young African Miguel Angel ni miongoni mwa makocha ambao waliokuwa na CV kubwa hapa nchini na ambayo haijawahi kutokea kusajiliwa kwa kocha mwenye daraja la kocha huyo. Ukumbuke kwamba kocha Angel Miguel ni raia wa nchi ya Argentina, lakini pia alipata bahati ya kuzifundisha klabu kadhaa katika safari yake ya ukocha. Alishawahi kuifundisha Raja Athletics Club ama Raja Casablanca pamoja na kikosi cha Mamelodi Sundowns ambao wao pia wameweza kuifundisha kocha huyo Angel Miguel Gamondi. Ni miongoni mwa kocha ambaye aliyekuwa na CV kubwa ambayo imeweza kuitengeneza ama ameweza kuitengeneza kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sifa na pongezi kubwa kwa kikosi cha Dar es Salaam Young African wao kuweza kumleta kocha aliyekuwa na CV kubwa kwa namna moja ama nyingine. Kongole sana kwa uongozi wa Dar es Salaam Young African, hakika mmeweza kumleta kocha ambaye ni bora zaidi ya makocha wote ambao walioweza kupita hapa nchini Tanzania. Kumekuwa na mabubujiko sana na kumekuwa na sintofahamu baada ya kocha huyu kutangazwa na klabu ya Dar es Salaam Young African. Baada ya kusema hivyo, yeye pia aliendelea na kusema kwamba ni kocha ambaye atakuja kuchuana vizuri na kocha wa Simba. Kwa hiyo ni kocha ambaye aliyekuwa na CV kubwa kuliko kocha wa Simba na ni kocha ambaye atakuja kufanya mpira wa Tanzania kwa mageuzi wa 100%. Ukitazama kipindi anaifundisha Mamelodi Sundowns, ni kocha ambaye aliyekuwa na falsafa zilizokuwa bora zaidi ndani yake. Ni kocha ambaye atakuja kuifundisha Yanga hii ambayo aliyoiacha kocha Nabi kwa namna moja ama nyingine. Ukumbuke baada ya kuondoka Nabi, kosi cha Yanga kumekuwa na maswali mengi sana. Wengi wanasema kwamba kwa nini Nabi ameondoka, na wengine wakidai ya kusema kwamba Nabi ameondoka kipindi ambacho watu walikuwa bado wanampenda Nabi. Lakini Nabi naye pia ametimka kuelekea katika majukumu yake mengine, ambapo yeye ameona kwamba ni bora zaidi aende huko kwa sababu anaenda kupata kile kitu ambacho yeye anachostahiki kukipata. Kwa hiyo uchambuzi wa Jemedari Said, yeye amesema kwamba Yanga wameweza kumpata kocha aliyekuwa bora zaidi, na amesema kwamba kama kikosi hiki cha Yanga hakitabadilika chochote na kama baadhi ya wachezaji hawataondoka kwenye kikosi hiko cha Yanga, basi nina imani kwamba inaenda kutengenezwa ile bato iliyokuwa nzuri ndani yake. Wengi wanasema kuhusiana na kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, lakini hii imekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitegemea. Wengi wanasema Mayele anaondoka na wengine wanasema kwamba Mayele hawezi kuondoka, lakini ukweli ni kwamba Jemedari Said amesema kwamba Mayele kama akiondoka, basi nina imani kwamba kutakuwa na sintofahamu, kutakuwa na pengo kubwa sana kwenye kikosi hiko cha Dar es Salaam Young African. Lakini kwa maelezo hayo, nina imani kwamba Yanga wamepata kocha mzuri na ni kocha ambaye aliyekuwa na CV nzuri na ni kocha ambaye ni kipimo sahihi kuja kuifundisha Yanga. Yanga ilishafika fainali kombe la CAF Confederation Cup michuano hii, na Yanga hii hii imeweza kufika hatua ya fainali na kuchukua kombe la Azam Sports Federation. Yanga hii hii ambayo imeweza kuchukua kombe la NBC Premier League. Kwa hiyo ni miongoni mwa klabu ambayo hata kocha mwenyewe anaenda kuifundisha ni timu ambayo ilikuwa na CV nzuri kwa misimu hii miwili ambapo Nabi ameiacha kwenye mikono salama. Swali linakuja Nabi baada ya kuondoka, na kitu ambacho Jemedari akimaliza na akisema kwamba nitakuwa na maswali mengi sana kama Nabi ameondoka, Cedric Kaze bado yupo, na mpaka hivi sasa uongozi wa Yanga bado haujatoa neno lolote ama kauli yoyote kuhusiana na kocha msaidizi huyo. Kama Miguel Gamondi kama hatakuja yeye peke yake na benchi lake la ufundi isipokuwa kocha msaidizi, basi nina imani kwamba Cedric Kaze ndiye atakaimu nafasi hiyo ya kocha usaidizi kama pale awali. Na uzuri wa Kaze, Yanga anaijua na baadhi ya wachezaji pia anawafahamu vizuri. Kwa hiyo nina imani kwamba kocha aliyebadilika ni Nabi, lakini kocha msaidizi ataendelea kuwa Cedric Kaze. Kwa hiyo nina imani kwamba hakuna kitu chochote ambacho kilichoweza kubadilika kwa namna moja ama nyingine. Hilo ndo kauli ambayo aliyoizungumza mchambuzi wa soka la Tanzania Jemedari Said kuhusiana na ujio wa kocha huyo mpya Miguel Angel Gamondi, ambaye kocha huyu ni raia wa nchi ya Argentina, lakini pia alishawahi kuifundisha Raja Casablanca pamoja na Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis ya kule nchini Tunisia. Kila la heri kwa uongozi wa Dar es Salaam Young Africa ni kumleta kocha ambaye aliyekuwa nzuri na aliyekuwa amefanana na CV ya klabu hiyo ya Yanga. Swali libaki pale pale, je, miundombinu ya Tanzania atakuja kuifundisha Yanga hii hii ambayo kama Nabi ameiacha, ama yeye atakuja na falsafa ambazo yeye anazoamini kwamba hizi ni falsafa zilizokuwa bora ndani yake? Mimi naitwa Mpekuzi.com, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari hapo hapo ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya tu, naenda kwenye simu yako ya Instagram kwenye akaunti yangu ya Mpekuzi.com ili kuweza kupata update mbalimbali zile ambazo wewe utakazoziona